Akamjibu neno. Shetani akasema unajibu neno la Mungu, na mimi neno la Mungu nalijua. Na ukiangalia shetani ni kerubi, mtu mwenye cheo. Si aliposhushwa chini, sio kwamba vitu vingine havijui, havikumbuki, anakumbuka. So akatumia neno naye akamwambia, imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na kweli shetani hakusema uongo. Mungu amesema atatuagizia malaika zake na mikononi mwao watatuchukua, tusije tukajikwaa miguu yetu katika mawe. Imeandikwa kweli, wala sio uongo. Kwa akamwambia mwamba wa wamba, akamwambia mfalme wa falme, akamwambia Kristo, akamwambia Yesu, akamwambia Mungu wa miungu. Imeandikwa, uko juu ya kinara, jitupe chini, yeye atakudaka. Imeandikwa. Sasa neno linajibiwa kwa neno. Neno alijibiwi na ujanja ujanja wa kupiga makelele madhabahuni, kupiga makelele au kuleta ujanja ujanja wowote ule wa Kikristo ambao tunauleta ujanja ujanja. Neno hujibiwa kwa neno. Sikiliza, Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kaleta neno na yeye kampiga neno, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu akamwonyesha. Alipojibiwa tu imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako, kabadilisha target, kamtoa kwenye kinara anampeleka sehemu nyingine. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Ona sasa, kamtoa kwenye kinara akamchukua mpaka mlima mrefu mno akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Unafikiri mlima mrefu mno ni upi ambao unaweza ukaona miliki zote za ulimwengu na fahari yake? Wana Mungu, Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa maandiko. Hivi ni location gani unaweza ukakaa? Mlima mrefu wa aina gani unaweza ukakaa ili uione dunia yote na miliki zake na fahari yake? Ni mlima gani mrefu unaweza ukakaa at once uone fahari ya dunia na miliki yake? Listen. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Tusikilizane. Biblia ukisoma vizuri inasema huu ulimwengu, shetani ndio baba wa huu ulimwengu. Hapa ni rahisi tu kusema kwamba shetani alimchukua Yesu katika uwezo wake wa miliki katika ulimwengu wa roho, akamleta katika miliki yake, katika fahari yake juu kabisa, ambapo akikaa kwenye location hiyo katika ukuu wake, shetani anaweza akakuonyesha fahari na miliki yake yote. Hebu ona, naomba uende taratibu unisikilize vizuri. Wako baadhi ya watu katika jamii ya sasa hivi tunavyoishi mimi na wewe, wameshachukuliwa wakapelekwa juu ya mlima na shetani, wakapewa baadhi ya miliki na fahari. Lakini Yesu peke yake ndiyo alichukuliwa juu kabisa, akaonyeshwa fahari yote na miliki yote. Listen. Tunaweza tukawaona watu ni matajiri, pengine ni wa dunia, au ni matajiri wa mtaa, au ni matajiri wa eneo fulani ambao tunawaheshimu na fedha nyingi sana, lakini nikwambie hawajapata bado nafasi ya adui kupewa au kupelekwa katika mlima mrefu mno na kuonyeshwa miliki zote. Wamepelekwa katika fahari na miliki kadhaa, lakini Yesu pekee ndiye alipelekwa na shetani katika juu ya mlima mrefu mno ili aonyeshwe fahari na miliki zote, kwa sababu kuna utofauti mkubwa kati ya Yesu na wanadamu wa kawaida. Na Yesu, kwa nini shetani alikuwa tayari kutrade ile miliki na fahari yote? Angalia, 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 twende taratibu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Kwa nini shetani alikuwa tayari? Kwa nini shetani alikuwa tayari kumpa miliki zote za ulimwengu na fahari yake? Kwa nini shetani alikuwa tayari kumpa Yesu? Kwa sababu shetani anajua alichokipoteza, na anajua huyu aliyekuja amekuja kufanya kazi ambayo imeharibiwa na yeye. Kwa hiyo ili amiumbishe Yesu asiende mbele kwenda kutimiza kazi yake, anamtamanisha, anamwambia mimi nakuachia ulimwengu wote na fahari yake. That is to say ni kwamba shetani hapa aliamua kucheza karakta yake ya juu sana.
Huku mwanzo alikuwa anamtekenya tu kwenye masuala ya chakula na masuala ya kumjaribu Mungu. Kapigwa huku shetani vibao viwili. Kibao hichi cha tatu shetani akasema, na mimi ninamiliki, ninakupa kila kitu wewe. Lengo lake ni kwamba Yesu pia naye adondoke kama mwana wa Mungu, ili ile nafasi na ile adhabu au ule mpango Mungu aliyouandaa wa ukombozi wa mwanadamu usifanikiwe, lakini pia Mungu awe na tragedy au awe na changamoto zaidi ya moja, kwa sababu changamoto ambayo iko pale ni ya huyu shetani. Baada ya kuharibu mpango wa Mungu, Mungu sasa ameshaanza kuijibu changamoto kupitia Yesu. Kwa hiyo shetani alitaka Yesu pia awe sehemu ya changamoto nyingine. Sasa sijui tungeishi kwenye position gani kama Yesu angeamua kuchukua ulimwengu na fahari yake. Dunia ingekuwa ajabu sana, kwa sababu Yesu ni Mungu kamili na ni binadamu kamili katika umbo alilolivaa ili aje kutukomboa. Kumbuka shetani tu alikuwa ni kerubi ambaye of course alikuwa anamuona Mungu na kufanya mambo mengine ya utukufu, lakini ameifanya dunia imekuwa hivi. Yesu angedondoka mikononi mwa shetani hapa, angeshiriki na shetani. Maanake angedondoka, unajua shetani hapa ni sawa, shetani alichukua ile nafasi yake yote akasema nakupa wewe. Sijui kama mnanielewa hapa, sijui kama tunaelewana vizuri hapa. Jamani, hili ni andiko dogo tu lakini lina tafsiri nyingi. Listen. Akamwambia, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. 9 anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Shetani anajua Yesu ni mkubwa kuliko yeye, na anajua Yesu angedondoka kusujudu kwake, yeye angekuwa na mamlaka, na sio tu mamlaka, manake Yesu angekuwa ameamua kucheza mchezo wa kutokuwa na maana, angekuwa ameamua kucheza mchezo wa kijinga ambao ungemfanya yeye kuwa mdogo japokuwa ana nguvu nyingi. Kwa hiyo alichokitaka, karata yake kubwa, shetani alitaka kusujudiwa na Yesu. Sikiliza, sikiliza. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sasa nitakupa ukinisujudia. Hasa hii ilikuwa ni karata ya juu sana ya shetani, lakini alikuwa anataka sujudu kwa Mungu wake, na hizi zilikuwa ni dharau za kiwango cha juu, kwa sababu shetani alijua huyu amevaa mwili lakini ni Mungu wangu, kaniumba. Kwa hiyo ni sawa tunakusema wale watu ambao wanasema kwa nini Mungu asimsamehe shetani? Nisikilize, shetani ana kiburi, shetani ni jeuri, shetani ni rude, hataki kurudi nyuma. Agano hili jipya bado shetani anatuonyesha hapa jeuri na kiburi chake, kumwambia direct Mungu nisujudie. Wewe shetani unamwambiaje Yesu akusujudie? Sijui shetani alikuwa anawaza nini? Sijui alikuwa anafikiri nini. Vitu hivi ni ajabu sana. Sikiliza sasa Yesu anachomwambia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Kada mashente magla. Ndipo alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Sasa Ibilisi kawaida yake ni kuja na kujaribu, anatekenya tekenya, anajaribu, anataka kufanya mission zake. Yesu akamjibu kwa neno tena, akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake. Adui akamwacha akaenda zake. Hii ni kusema nini? Hii ni kusema kwamba shetani bado ana jeuri, kiburi, na ameshaamua, amejipambanua. Kwa nyinyi ambao unajua kuna ule wokovu wa mwanzo, ukiokoka unakuwa unahisi upendo wa Mungu umezidi ndani yako. Unashindwa kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, unahisi sasa kwa nini Mungu unawazaga. Na mimi nimewahi kuwaza nikiwa hivyo katika nyakati zangu za mwanzoni za kuokoka. Unawaza kwa nini Mungu asimsamehe shetani ili upendo wa Mungu uendelee na dunia iwe mahali pazuri. Lakini majibu ndo nakupa hapa. Shetani bado alikuwa rudi. Lakini kingine nataka ujue we Mkristo na mtumishi unataka kuanza huduma. Wengi wakitaka kuanza huduma huwa wanafunga na kuomba, kitu ambacho ni kizuri sana.
Nikwambie, ukifunga na kuomba, wakati unafunga mjaribu atakuja kwa makini, na baada ya hapo jaribu haja katika mwili na atakuja katika roho. Ndio maana katika Yohana Biblia imesema tuzibu hizi roho. Point, shetani naye umeona amekuja na Yesu hapa, amekuja neno na neno. Wakati unaweza neno au unaweza ukapata ufunuo ukahisi ni wa Mungu, neno au ufunuo huo ni wa adui. Kwa hiyo inabidi ujue neno kwa neno. This is very important. Lakini wakati mwingine pia ukishamshinda adui katika neno, kwa maana ukiwa umejawa na neno, kwa sababu neno likijaa ndani yako lina flow tu, halina shida, neno linatoka tu, neno linatoka, kwa sababu neno linatema tu uzima. Ukishamshinda hapo, atakufuata kwenye engo nyingine, atakufuata kwenye tamaa ya mali. Na hapa ndio watumishi wengi wameitwa kweli na Mungu, wametoka kwenye hatua ya kuomba vizuri, wametoka kwenye hatua wamemshinda adui kwa neno, wameng'ang'ana, wamepigana. Wengi wamekwama kwenye mali na fedha, wamekwama kwenye mali na fedha, wengi sana, wengi sana wameshikwa hapa. Watu wanawalazimisha waumini kutoa fedha, wengine wanawapangia viwango, wengine wanafanya ni, kuna makorokoro mengi yanafanyika juu ya habari ya fedha na mali. Imekuwa ni fashion, watu wanapenda lavish lifestyle, wanapenda article of ostentation, wanapenda vitu vya thamani kiasi cha kwamba wanahakikisha makongamano yao yanatoa pesa kadri inavyoeleweka. Watu kutoa sadaka si mbaya, lakini sadaka hizi zikikudrive, hizi pesa ukazitumikia ndio mbaya. Nitakuja kutoa tafsiri huko mbele nini maana ya Yesu aliposema kwamba matajiri hawawezi kuona ufalme. Yesu hakumaanisha kwamba utajiri sio mzuri, hapana, ila kuna maana yake. Jamani, shetani anakuja kwenye njia ya mali. Na kwenye mali hapa nikwambie hivi, sikiliza. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Sikilize, sikilize vizuri sana. Shetani alitaka kumpa Yesu ulimwengu wote na fahari yake yote, lakini kwa kigezo cha kumsujudia. Ukweli ni kwamba watu wengi leo wanamsujudia adui, na ndiyo maana hata tukisoma nyaraka fulani za Daudi, Daudi anasema anaona watu waovu wakifanikiwa mbele ya watu wema. Ni kweli, kwa sababu watu waovu wao wanajua namna ya kupata hayo mafanikio ya fahari ya mali na utajiri, ila sisi watu wa Mungu mara nyingi hatujui namna ya kupata. Lakini hili andiko linatupa maelezo sahihi kabisa. Mali, fedha, utajiri, hivi vitu ni vitu vya kiroho, lakini sisi huwa tunaviendea kimwili peke yake, ndio maana huwa tunafeli. Njoo nikwambie leo, angalia watu waliofanikiwa sana, kuna namna moja au nyingine, kuna ibada wanazifanya, aidha kwa Mungu wa kweli au kwa mashetani. Na most of the time, kwa sababu watu wengi wamemkataa Mungu mioyoni mwao na wamemkataa Mungu kwenye maisha yao, wengi wanafanya ibada za kishetani. Utamkuta mtu ni wa fahari sana, utasikia analala chini, utasikia abadilishi nguo, utasikia sijui gari fulani ndo anayotumia. Kuna vituko vingi, usione watu wana mafedha, wana manini, wana manini, wana makorokoro mengi. Utasikia kuna chumba kifunguliwi, bora chumba kisifunguliwe kiwe chumba chako special cha maombi, lakini humo unakuta madudu, mamisukule, manini. Hao watu wa dunia wanajua sana ibada za kipepo, wanajua sana ibada za kishetani, wanalala kwenye makaburi, wanalala na mama zao, wanalala na watoto wao, wanawaingilia watu kinyume na maumbile ili mradi wapate tu utajiri. Wanafanya, wanaua watu wenye changamoto ya ngozi, wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Yote huyo ni kwa sababu ya kusaka mali na utajiri. Lakini mtu wa kiroho anataka tu akisema Bwana asante asante apate pesa aende. Sikiliza, fedha ni kiroho, mali ni kiroho, unaziita kiroho. Na ili uweze kupata fedha, fanya ibada ya kweli. Uifanye ibada ya kweli, na hii fedha uifanyie ibada kiroho katika Mungu. Sasa hayo ni mafunzo ya siku nyingine ambayo tukipata nafasi tutajifunza namna gani unaweza ukamiliki fedha kiroho. Na of course tuna kiwango tunachomiliki kwa sababu ya ibada tulioiwekeza katika roho ya masuala ya fedha na utajiri. Ukiwekeza ibada ya masuala ya mali katika roho, katika Mungu, utapata likewise.
Sababu Mungu hizi ni kanuni ambazo alishaziweka ziko pale. Kwa hiyo shetani anasema nisujudie nitakupa. Yaani hii ni wazi tu kwamba ukisujudu aidha kwa Mungu au kwa shetani juu ya habari ya mali unapata mali. Kuna mambo mengi hapa ya kujifunza. Lakini Wakristo ndio maana mtasema au ndio maana mtashangaa watu wanampenda Mungu sana, lakini wako kanisani siku zote ni maskini wa kutupwa. Kwa sababu ni ukweli ni kwamba wamefanya ibada kubwa sana ya kumpenda Mungu na upendo wa Mungu wanauona na maisha ya Kikristo yanaonekana kwao, lakini hawakufanya ibada kwa Mungu zidi ya mali. Ni kweli Mungu amesema atatupa yote, lakini hata hii ibada ya Mungu yenyewe bado hatujaifanya kwa usahihi, na ndio maana tunapata tu kwa sehemu. Lakini ile kipimo cha kusukasuka na kumwagika, kinataka ibada yake, kinataka ibada yake, ibada yake, ibada yake katika Kristo Yesu. Of course tutaendelea mbele. Karibu, endelea kunisikia, tukae pamoja. Amina.